Aseme machache, maana ametupiwa sana maneno na yule mama. Hebu na yeye uje jibu yako.
Hamjambo wakina mama hai, vijana na wazee, mko hapo? Nimefika nafikiri, kwa sababu hii kijiji inakaa kijiji yenye inapenda wamama, si ndio? Nimeona hapa wamama ndio viongozi. Sasa madamu watu wa huku wanatambua wamama, nafikiri Mama Khaira pia atatambuliwa kama mama wa hapa pia. Nasema shukrani na ukarimu wenu ambaye mmetukaribisha leo. Tumefika na tumelala hii area. Kuna viongozi wanalalanga huko, sisi tunalalanga vijiji, kwa maana tunataka kujua shida yenu. Tumekuja kuchukua data, si wengine wanakuja wanakaa juu ya gari wanapiga mziki, wanakuja wanachukua ahadi ya uongo na wanapita na kupita na kupita, si ndio? Sisi tumelala, tumepitia wagonjwa wengine, tumewaangalia, tumejua hali yenu iko vipi, tumeona mashamba yanakaa vipi. Kutoka juzi tuko barabarani tukilala vijiji, na bado tutachukua shida ni ngapi na nini mnahitaji ndani ya hii Tana River. Najua hii sehemu ndio mwisho ya Tana River. Na unasikia watu wanasema Kora Kipini, na mahali inafaa kuangaliwa ni huku na Kora, ingawa yote inahitaji, lakini huku si mama anapendanga mtoto wa mwisho, last born si huwa anapendwa. Nyinyi mnafaa kupendwa, si kubahatisha. Na leo mlipata viongozi katika Uislamu na Ukristo iko na uokovu, si kuna wokovu wa Kristo? Mmeisikia Waislamu waokovu wako? Si kuna wale Waislamu hata hawaswali, hawaendi misikitini na jina tu Kiislamu. Sasa hapa mmepata waokovu. Hii ndio inaitwa timu ibada. Kama mnataka ahadi ikichukuliwa itimizwe, basi mshafika leo. Mimi ni mheshimiwa MCA ndani ya hii county, na hii miaka 5 nilikuwa nikipigana na hii serikali. Hii miaka 5 tumepigana mpaka nimepasuliwa ndani ya bunge nikitetea wananchi wa Tana River. Huyu waziri saa hii inasemekana ni waziri wa land, mimi nilimfuta, alikuwa waziri wa health. Tulileta impeachment tukamtoa kwa ofisi, lakini gavana aliyoko alimtransfer akampeleka kwa land. Nani alifanya uzembe? Si ni gavana? Sisi uwezo wetu tulijaribu, lakini baadhi ya MCAs wamenunuliwa, tulikosa namba, ndio uzembe ilifanyika ndani ya kaunti. Mkitaka kuchagua gavana ama women, chagueni yule ambaye hana ufisadi. Hivi saa hii kuna wamama wanazunguka, lakini kuna moja contractor tajiri ako na pesa mingi sana, na ile contract anachukuanga sio chini ya milioni 50. Amefanya contract serikali ya kwanza na mpaka saa hii ni contractor na anataka women rep. Wewe ukimchagua huyo mama, hii pesa ya ngapi yote si atachukua? Sasa atakuletea nini? Unaona picha imejaa kila mahali kwa sababu pesa iko. Unaona kila kijiji ukienda jina iko. Lakini ile kitu nawaambia, mkimchagua hiyo pesa hamtaiona. Kwa maana hii pesa mingi anatumia, lazima kwanza alipe yake. Lazima kwanza afanye ile contract nini anafanyanga. Chagueni mtu ambaye si contractor. Hiyo contract nyingi ndio mnahitaji kufanya, si mtu ambaye mmemchagua. Wewe umechaguliwa, unakula mshahara, uko na allowance yako, hakuna haja uchukue pesa ya wananchi. Wamama si wanahitaji huduma? Hii Tana River si tuko na kiu? Tuko na kiu ya kiongozi, tuko na kiu ya huduma za hospitali, tunahitaji mashule, watoto wanataka kusoma, tunahitaji mama wa huruma. Mama ndio mzazi, anajua mtoto ako na shida gani. Tunahitaji yule ambaye tunampeleka nini bunge ni mama amezana, amesomesha na anajua shida ya masomo, na anajua mtoto wa university anahitaji nini, kuanzia basari, pocket money na mahali ya kulala. Yote nyinyi mnaweza.
Lazima kujulikane mama ambaye, kuchaguliwe mama ambaye anajua hiyo shida yote. Mkichagua watoto wadogo watajua. Mama ambaye mtoto yake hata hajaenda secondary. Mimi mtoto yangu yuko university, yuko college, yuko secondary, yuko primary. Mpaka hapo chini wako KG1. So ni mama amejaribu, lazima tuzae, si ndio? Wamama tuzae, tujaze Tana River ili tufike Wakenya wengine, allocation yetu pia iongezeke. Kwa hivyo mnamuona daktari. Daktari alikuwa kiongozi wa Bura MP, nafikiri sifa zake watu wa Bura wameongea. Alikuwa kiongozi wa ndani ya assembly, speaker, yeye ndio alianzisha speaker wa Tana River. Nimeingia ndani ya bunge ya Tana River na nikaona ni tofauti na ofisi yote. Hakuna ofisi iko na discipline kama hiyo ofisi ya assembly. Alafu nikaona wale watu wameajiriwa ndani ya hiyo assembly, kila sura utaiona, na mwenye ameajiri ni huyu. Kila kabila unaipata hapo ndani. Nimeingia ndani ya assembly from gate mpaka ufike ndani, huwezi ona Mwardei peke yake pale ndani. Kama ni Mpokomo unamuona, Mworma unamuona, Mbara unamuona, Mgiriama unamuona, kila mtu yuko pale ndani. Kila kabila anafanya kazi ndani. Na kama mnadhani ni uongo, mnaweza tengeneza komiti mtembelee ndani ya assembly. Ndani ya assembly ameinyorosha, imekuwa na nidhamu, imekuwa na heshima. Kama Mheshimiwa Governor Nuhu atachaguliwa, mimi naamini Tana River yote itakuwa na nidhamu. Na Tana River yote haitakuwa na ukabila. Msione watu wanazunguka na makaratasi hapa. Hizo makaratasi mtaletewa leo, lakini baada ya siku 30 hamtaona mtu tena. Hii Tana inahitaji mabadiliko. Hii Tana ina mahitaji mabadiliko kila aina. Tana River hii tuko na kiu. Si mko na kiu wa mama? Pesa ya vikundi wakati mnanunuliwa masufuria, kwani nyote mko na karamu? Saa hii nimesikia mama akisema tunataka mashini ya kutengeneza nywele. Vitu kama hiyo ndio inafaa kufanywa. Ukifungulia wasichana saloon, wawekee material yote hapo ndani, na hao wasichana wafike 10 wafanye biashara, saluni kubwa ifanywe ndani ya hii sehemu yenu, si biashara imepatikana? Inatakikana kitu yenye inasaidia mtu. Kama vikundi ya wamama wako mumefika, mimi nitawasaidia. Na vikundi yote lazima tuwaangalie, na kila mtu apate share sawa na wengine. Si ati mimi naenda kupeana hola na hapa sifiki, nitafika inshallah taala. Na ahadi yenye nimechukua, kuna mtoto imesemekana anafaa kwenda university, si ndio? Mimi niko na basari hii kijiji, nitachukua mtoto mmoja nimsomeshe university inshallah. Na wale watoto wanaenda secondary, university, kuna pesa kidogo ya basari ya milioni 4 itawafikia, share yenu itawafikia inshallah. Kama ni hospitali, kama ni maji, kama tutashirikiana na mtapata huduma vile inatakikanwa. Na sisi ni watu wa kuogopa Mwenyezi Mungu, na hiyo kazi itafanyika, na tukisema itafanyika, itafanyika kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na uwezo wetu inshallah taala. Nimesikia kuna wamama wanataka kumchunguza mheshimiwa.